Kunidunga, aliweza kunidunga visu 18, mingi zilienda kwa ya mkono. So mi nikaanza kupotea huo upande. Mguu yangu ya left yenye ilikuwa imebaki nyumba ndio kwanza alinidunga hapa juu ya magoti kidogo, nikaanguka. Kuanguka akakuja akaendelea kunidunga, aliweza kunidunga visu 18, mingi zilienda kwa ya mkono juu vidole zilikatwa. Nimeenda theater severally, at least wameweza kutengeneza zenye zilikuwa na fractures, zingine hawakuweza kuokoa.
Binti anayefahamika kwa jina Florence Wanjiku aliyefanyiwa tendo la unyama na bwanake aliyedungwa visu takriban 18 hivi, yeye anauguza majeraha pale hospitalini, lakini hilo halina shaka zaidi. Lakini huyu bwana aliyemdunga kwa jina Pastor Elias anafahamika sana pale, ni mwanakiti ama treasurer pale kwenye kanisa kuu la JCM pale jijini Nairobi linaloongozwa na Bishop mwenyewe Ben Kiengei ambaye ni mtangazaji wa redio pale Kameme ama ukipenda Media Max. Bado huyu jamaa bado hajashikwa, ihali yeye aliyetenda tendo la kinyama kabisa, karibu kumtambariza dada yetu pale Florence Wanjiku. Florence Wanjiku anauguza majeraha, alikuwa amekatakatwa kwenye mkono, kwenye kichwa na kisu aina ya machete buntu. Ukiangalia sio jambo nzuri hata kidogo, na ndio hivyo kila siku nasema mambo ya ndoa ukiona yameanza kushindikana, usijifosi tu pale, wewe weza tu kuondokea mosmos kwa ile spidi ya aste aste, we nenda tu zako, hakuna haja ifikie tu mahali fulani kuwa mnaweza leta hii mashaka makali. Ukiangalia huyu bwana ni kama alikuwa amevuta mihadarati aina fulani ya kindukuru, kwa kuwa kundunga mwanadada visu takriban 18, na hizo ni zenye madaktari washahesabu, so hatujui kama ni zaidi ya hiyo. Na tanguia hapo ukiweza kusikiza lile story zake, unaweza kusikia akisema bwana yake wapo, unajua alikuwa amefikishana ile praise in a relationship yenye mnaona hakuna pride tunapelekana, labda ishie tu hapa. So walikuwa wameenda kwenye shughuli za kibiashara, na hebu sikiza hapa bana.
Other personal issues where I requested him to call it a quit, to let everything go. And he also owes me some finances. I was also requesting for that money. Like in my right leg, alikuwa anadunga, then anararua. Anadunga na nirarua. So I ran away.
For long, the suspect will be in our custody. And
Kumbuka haya matendo yote madhaifu yalifanyika pale kaunti ya Nakuru. Hapo ndipo huyu jamaa jitu bongi aina shetani wa mtu ukipenda kumuita hivi, lakini jambo la kushangaza bado hajashikwa. Sijui serikali inaangalia nini. Serikali tumekuwa na serikali mbovu sana. Ikifikia tendo kama hili linaweza fanyika na mtu asiweze kushikwa, inaonyesha tu uhasama fulani, inaonyesha tu matendo yasiyofurahisha, matendo yanayofedhehesha sana. Kwa kuwa DCI kazi yenu si ingine, kazi yenu mnajua tu ni ya kukamata walaghai, kuwakamata waliotenda matendo yasiyopoa hata kidogo. Alafu naangalia kuna mtu atasema huyu jamaa stahili kushikwa sijui nini. Nashindwa kwani kuna watu wa fidhuri ni aje? Kwa kuwa mtu akiweza fanya tendo mbaya kama hili afaa kukamatwa mara moja bila hata kuongelea nini wala nini. But utapata kuna watu huku nchini bado tuwako zile la ashikwe asishikwe. Watu wangu hapa.
Huyu jamaa kwa jina Pastor Elias anafaa sahi kuongelea akiwa huko ndani. Kumbuka hii ni Eve Media Kenya Updates. Hao ndio wanakuletea news zinazoibuka, news zenye ziko kwenye trend siku zote. Wananiita, jina langu ni Anthony Jenga. Siku zote tupo hapa, tupo sai. Na usisahau kulike hii video, ucomment hapo, alafu usubscribe. Tupatane siku nyingine. Nawapenda tu sana.